Nouma ni mchezaji mzuri, to be quite honest, na mimi sielewi ni kitu gani kilimuathiri mpaka ile kasi aliyoanza nayo mwanzoni mwa msimu hakuweza kuidumisha mpaka mwishoni. I think ni vitu vya kimpira ambavyo huwa vinatokea, kwa hiyo hainishangazi sana. Na nadhani Simba watapata mchezaji mwingine wa kumpa challenge Mohamed Hussein, kwa sababu ili na yeye aendelee kudumisha career yake anahitaji kuanza kupunguziwa game time ili aendelee kuwa bora. Na mimi sitaki kuamini kwamba ni leo ndio mara ya kwanza Shabalala ameondoa ile kwamba Simba kwenye bio yake. Nadhani kuna nyakati ambazo amewahi kufanya hivyo, hatukuwa tumeweka tu focus. Sawa. Ambacho sitaki kuamini ni kwamba ndoa ya Shabalala na Simba imefikia mwisho. Siamini kama imefikia mwisho.
Kwa nini?
Na nadhani kila mmoja anamhitaji mwenzie.
Ndio.
Yeah.
Shabalala. Simba imeachana na Nouma na Mohamed Hussein mkataba wake pia umekwisha. Unafikiri Simba ilikuwa sahihi kuachana na Nouma kipindi kama hiki ambacho Shabalala mpaka ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram ambadilishe ile bio yake kuonyesha yeye ni mchezaji wa Simba?
Kwanza kabisa mimi I'm not bothered by yanayoendelea kwenye social media za wachezaji kwa sababu ni tushaona, yani hivi vitu tushaviona siku nyingi tu, sio mara ya kwanza.
Ndio.
Na kwangu mimi sio dalili mbaya, maana yake mazungumzo anafanya mchezaji na uongozi. Na mimi sitaki kuamini kwamba ni leo ndio mara ya kwanza Shabalala ameondoa ile kwamba Simba kwenye bio yake. Nadhani kuna nyakati ambazo amewahi kufanya hivyo, hatukuwa tumeweka tu focus. Sawa. Nouma ni mchezaji mzuri, to be quite honest, na mimi sielewi ni kitu gani kilimuathiri mpaka ile kasi aliyoanza nayo mwanzoni mwa msimu hakuweza kuidumisha mpaka mwishoni. I think ni vitu vya kimpira ambavyo huwa vinatokea, kwa hiyo hainishangazi sana. Na nadhani Simba watapata mchezaji mwingine wa kumpa challenge Mohamed Hussein, kwa sababu ili na yeye aendelee kudumisha career yake anahitaji kuanza kupunguziwa game time ili aendelee kuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi I wish Nouma all the best, naamini atapata tu timu, ni mchezaji mwenye kipaji, anahitaji labda environment ambayo haina shinikizo kubwa kama ilivyo kwa Simba, and sio issue, ni mchezaji tu ambaye atakuja tu kufanya vizuri katika muda ambao Mungu amempangia. Kwa hiyo sioni shida yoyote kwa sababu Shabalala kwa umri wake alionao bado anaweza kucheza Simba miaka 3 mpaka 4. Sio mzee kihivyo. Shabalala sio mzee kabisa, ameanza tu kucheza akiwa na umri mdogo. Unajua watu wanapaswa kuelewa, ukimwangalia kwa mfano mchezaji kama Jude Bellingham unaweza kuamini kwamba hajatimiza hata miaka 25 bado, lakini tumeshamuona Jude Bellingham toka na miaka 16. Sawa. Ukiwaangalia hawa kina Vinicius leo bado ni wadogo sana, lakini tumewaona kwa muda mrefu. Kwa sababu sasa kwa nini iwe tofauti kwa Shabalala? Hata Shabalala tulimuona akiwa mdogo. Sawa. Yaani unajua kwa mfano mtu kama Kapombe, nadhani Kapombe ameshaingia katika level ambayo anaweza akaitwa mkongwe. Sawa, lakini kwa Shabalala bado ni experienced player tu, hajafikia hata hiyo level ya ukongwe.
Yeah.
So bado anaweza akaipa Simba good two seasons na with careful management hata zaidi ya hapo. Sasa hii careful management sasa ndio changamoto kwamba kwa msimu huu unaokuja, if Simba get a better left back, ina maana kwamba wanaweza wakamrestrict Shabalala kwamba bana, sikiliza, wewe tutakutumia zaidi kwenye big games, kwenye mechi za kimataifa, lakini kuna mechi nyingine kama wamekuja hapa Coastal Union, sijui Fountain Gate, sijui Prisons, wewe unaweza ukapumzika tukamchezesha mtu ambaye ni deputy wako. Kwa hiyo nadhani hiki ni kitu ambacho kiko kinajadiliwa Simba. Ambacho sitaki kuamini ni kwamba ndoa ya Shabalala na Simba imefikia mwisho. Siamini kama imefikia mwisho.
Kwa nini?
Na nadhani kila mmoja anamhitaji mwenzie.
Ndio.
Yeah.
Shabalala anahitaji Simba na Simba inamhitaji Shabalala.
Yeah.
Ili la mwisho, kwa namna Simba ulivyoiona ya msimu uliopita, unafikiri Simba waongeze nguvu katika eneo gani ili waweze kuwa bora zaidi kuelekea kwenye msimu ujao?
Eneo la kwanza ambalo wanatakiwa waliboreshe ni eneo la goalkeeping. Eneo la goalkeeping in what sense? Kama uliangalia ukitoa situation ya mtu kama Aishi Salum Manula na Ayub Lakred, lakini kulikuwa na tofauti kubwa ya level ya Musa Kamara na wale ambao walikuwa wanasaidiana nao ambao ni Hussein pamoja na Ali. Sasa matokeo yake ni kwamba Musa alikuwa na uhakika sana na nafasi yake to the extent kwamba he was getting away na mistake nyingi ambazo zimeigharimu Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwenye dabi mbili, ukiangalia kwenye mechi ya Mechi ya Coastal Union na hata mechi ya Fountain Gate kulikuwa na makosa ambayo Musa Kamara aliyafanya. Kwa hiyo Simba wanahitaji kipa ambaye atamchallenge, yani Musa Kamara akimwangalia mazoezini yule anasema no, anahitaji kupunguza hizi mistake. Lakini pia wanahitaji kuboresha sana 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 eneo la kiungo. Eneo la kiungo liligharimu Simba kwenye game mbili za fainali ya Berkane. Kwa sababu ukiangalia goli la pili ambalo Simba anafungwa kwenye mechi ya ugenini kule, better midfielder angeweza kuulinda ule mpira. Ukiangalia pia red card ambayo anakuja kuipata Kagoma kwenye game ya Zanzibar ile. Kwa hiyo kwa kumpoteza mtu kama Ngoma, wanahitaji mtu ambaye atajaza nafasi ya Ngoma uwanjani, lakini pia wanahitaji mtu ambaye atakuwa anasaidiana na Kagoma, kwa sababu Kagoma bado ni mchezaji ambaye ana develop, bado hajafikia peak yake ile. Of course anaonyesha signs zote za kwamba anaelekea kuwa mchezaji mzuri once atakapomachua, lakini hiyo bado ni mchakato ambao unaendelea kufanyika kwa sasa hivi, bado hajafikia hiyo hatua. So wanahitaji hilo. Lakini pia kama ukiangalia mechi ambazo Simba ali drop points, unaweza ukazihesabu dabi mbili ambazo walifungwa 1-0 na 2-0. Ukija mechi na Coastal Union 2-2 moja waliotoka, ukija mechi na Azam waliotoka 1-1, ukija mechi na Fountain Gate ambayo nayo pia walitoka sare ya 1-1. Kulikuwa na mazingira ya washambuliaji wa Simba kukosa nafasi nyingi za wazi. So nalo ni eneo ambalo nadhani linahitaji a clinical striker ambaye anaweza kukupa unajua technicians wenyewe wa mpira wanakwambia little goals, magoli ya mshambuliaji yale, magoli ya kwenye 18 yale ambayo ndiyo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ukipata striker ambaye anakuguarantee magoli 17, 15 kwa msimu is a good signing, especially katika mazingira ambayo nimesikia pia Ateba anaondoka. Kwa hiyo zile solid signings ambazo Simba wanazihitaji kwa watu ambao moja kwa moja wanaingia kikosini ni kwenye eneo la central defense ambako Che Malone anaondoka, kwenye eneo la midfield ambako you need mtu wa kupeana zamu na Kagoma na mtu ambaye anakuja effectively kumreplace Fabrice Ngoma, and a striker ambaye atakuja kushirikiana na Mukwala kwamba akicheza kama pair au akicheza peke yake. Those are the signings for me ambazo, lakini pia Simba wanahitaji right back ambaye atakuja kusaidiana na Shomari, kwa sababu Shomari bado ana kitu cha kuipa Simba, lakini the fact kwamba yuko peke yake sana, kuna wakati anakuwa anazidiwa, anakuwa overwhelmed. Sasa huo wakati ukifika kwenye msimu, mara nyingi unakuta kwamba anakuwa liability, wakati kama hiki tulichokisema kwa Shabalala, naye anaweza kupatiwa an able deputy ambaye atahakikisha kwamba Shomari anakuwa restricted kwenye mechi za kimataifa na mechi kubwa. Hizi mechi zingine zingine apumzike ili aendelee kuwa fresh. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanahitaji solid signings 4 au 5 za watu ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza na wanaweza kwa wakamatch kile ambacho kinafanywa na Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama kuna lolote la kumalizia?
Kwangu mimi sina kikubwa zaidi tu ya kuwaasa mashabiki wa timu zote mbili tuwe tolerant kwenye yale yanaendelea katika hizi timu, lakini pia tusisahau kwamba huu ni mchezo tu, na mchezo tusihusishe sana hisia katika mazingira ambayo mpaka watu wanatukanana, watu wanatishiana maisha. It's just football, na football sio issue ya kuleteana uadui kama ambavyo watu wengine wanafanya iwe.
Nikushukuru sana.
Shukrani.